اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wahiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, na wasalimieni kwa salamu ya watu wa peponi. Ama liyaumu, ama siku ya leo nataka nikufundishe dua. Nataka nikufundishe dua ambayo bosi wako anakuwa mkali, asikii, ambiliki. Mshanifahamu? Yaani kwamba wewe unajitahidi kufanya kheri na unafanya wema mkubwa, lakini wewe unayefanya wema pale kazini ndio unaonekana mbaya, na wale wanaofanya ubaya pale kazini ndio wanaonekana wema. Sasa ikiwa ni hivyo kweli, unapokutana na bosi, bosi anakunja. Unapokutana na bosi, bosi anakukasirikia pasina sababu yoyote. Sasa nakuelekeza kitu ambacho kitamfanya bosi wako awe mnyonge, awe mnyonge, yani kwamba akikuona aone kwamba amekutana na kiumbe si wa kawaida. Ndugu yangu mtazamaji, jambo la kwanza, kuwa mtu wa Allah, kuwa mtu wa Mungu. Yule mtu anayekuwa yeye ni mtu wa Mungu, wallahi alazim, wanasema yadullahi ma'ahu, yani ule mkono wa Mungu ule unakuwa pamoja na yeye. Nikisema mkono wa Mungu, mnajua nguvu za Allah zinakuwa pamoja na huyu mtu. Jambo la kwanza, kuwa mtu sana wa kupenda kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu jambo la pili, uwe mtu ambaye unapenda sana kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mara zisizokuwa na idadi, yani kwamba unamswalia kwa wingi sana unapotembea, unapolala, unapo driving, labda kama una driving gari, iwe baskeli, iwe pikipiki, whatever, chochote kitakachokuwa, basi uwe mtu wa kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Alafu kila unapokwenda kumsalimia bosi wako, mshike mkono hivi, alafu sema bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Yani unakwenda ushatoa salamu, unaenda kumsalimia aidha ofisini, mpe mkono alafu sema bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hila, hakuna nguvu yoyote inayoweza kupiku au kuzidi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa billah, ila isipokuwa kwa taufiki yake yeye Mungu. Hakitaka Mungu ndiye anayemfanya bosi awe mkali, hakitaka Mungu ndiye anayemfanya fulani awe yeye ndio bingwa wa fitna. Lakini bismillah la haula wala quwwata illa billah, mpe mkono alafu zungumza hayo maneno. Hata kama alikunja shekhe, unaweza kumkuta yuabadilika, anakuwa si yule ambaye unayemzoea siku zote. Ndugu yangu mtazamaji, nimekupa hii fursa adhim, itumie wallahi alazim. Majina haya ya Mwenyezi Mungu yana siri kubwa sana. Ukisema bismillah, jina la Allah, jina la Allah si mchezo. Jina la Mwenyezi Mungu si mchezo. Khaliku, muumba, khalaqa samawati wal ardi fi sittati ayamin, yani ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita tu. Allahu Akbar. Kiufupi, Allah Subhanahu wa Ta'ala jina lake ni liko juu zaidi ya kiumbe yoyote unayemjua wewe hapa duniani. Sasa bosi anakusumbua, bosi hana mapenzi na wewe, basi fanya hizo nilizokuelekeza, penda kumsalia Mtume. Kwanza uwe mtu wa ibada. Isiwe tu tumekutana na bosi bismillah la haula la quwwata illa billah, wewe mwenyewe mtu wa vikando kando. Nikisema mtu wa vikando kando unanielewa, mtu wa vimada, mtu wewe mwenyewe tapeli, wewe mwenyewe ndio fitna namba moja, wewe mwenyewe mtu ambaye ushaandikiwa talasimu lako umekunjua kwenye waleti unatembea nalo ndo ulinzi wako, una hirizi lako lingine liko mfukoni, mtoto ushamfunga makamba ya kiuno, makamba ya kwenye bega, manini, ndio huo ndio ulinzi wake. Alafu unaenda kwa bosi eti useme bismillah la haula. Sio kweli shekhi, sio kweli. Ukikuta hii Qur'ani hii inarudi nyuma, Basi elewa wewe mwenyewe msomaji umechanganya habari au imani yako haiko sawa sawa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe mafungamano yako na Mungu yako nusu nusu, nusu tunguli, nusu kitambaa chekundu, nusu chungu, nusu konokono pori, nusu Qur'ani. Sasa kwa hivyo huwezi kupita. Vijana wa sasa wanasema huwezi kutoboa, yani hiyo huwezi kupita, yani ujiingize mzima mzima, udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima mzima. Mapungufu ya kibinadamu yapo, madhaifu ya kibinadamu yapo. Huwezi wewe kufanya ibada kumpita Mtume Muhammad, sio kweli, haiwezekani. Huwezi wewe kufanya ibada ukampita Saidina Ali, huwezi kufanya ibada ukampita Saidina Uthman, Saidina Abubakar, Saidina Umar, ukawapita hawa, sio kweli shekhe. Lakini kuna ile hali kutokana na zama zetu hizi tulizo nazo, ukifanya hali fulani, basi Mwenyezi Mungu anakuona kwamba wewe umejitahidi katika watu ambao wanastahiki. Mwenyezi Mungu pia anayekuangalia kwa jicho la huruma ni wewe, kwa sababu kuna asilimia umejitahidi. Kwa sababu zama tulizokuwa nazo, ukiwa mtu wa kanzu sana, mtu wa kilemba, kofia, yani kiufupi mavazi yako yanaoana na mazingira, yani kiufupi ukawa ni mtu wa dini dini, wewe unaitwa darueshi, utatengwa, utaonekana kwamba wewe mtu uliopitwa na wakati. Yani kijiweni umekwenda wazee wote wamevaa nguo majinzi nini nini, alafu umeenda na kanzu yako, unafika muda wa swala pale unaambia jamani, swala swala swala. Lazima watu wakutenge, lazima watu waanze kukutafuta jina moja baya baya, mzee wa swala swala huyo, au sio? Lakini wewe usishughulike na maneno yao, kwa sababu zama hizi zilizokuwepo ukweli ndio uongo, uongo ndio ukweli, ni akhiru zamani. Sasa ukijitahidi asilimia fulani, huruma ya Allah inakutazama namna hiyo. Ndugu yangu mtazamaji, pointi yangu, makusudio yangu, bosi wako ambaye mkorofi haelewani na wewe, lakini kwenye kazi anapenda kukutuma kazi na unafanya vizuri, lakini tu hana mapenzi na wewe, basi kila siku unapoenda kumsalimia mshike mkono, mwambie bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV, tuna mambo mazuri na Ramadhani ndio hii inaingia. Watukufu wa Islamu, tutoe sana tasaddaku, tutoeni sana tasaddaku. Huu ndio mwezi wa kuvuna. Da'u mardakum bisadaka, jitibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka katika huu mwezi. La mwisho la kumalizia, ndugu yangu mtazamaji, indana ma'u shifa, tuna haya ma'u shifa. Haya maji, kuna watu wanaanza utapeli, yani kuna watu wanaanza usanii, yani na wao wanatengeneza maji, yani anachukua maji, ananunua chupa, anafanya haya. Wakiulizwa huko wanasema haya ndio yale maji ya Maalim Shabani. Yani mtu wewe ndio yale maji unawatia watu kwenye macho wanapoa. Leo nikasema ngoja kwanza niwaweke wazi wapenzi wa Maalim Shabani na hata wale ambao wapya wanaofuatilia Maalim Shabani Online TV. Haya ndio yale maji ambayo namtia mtu kwenye macho, yanaondosha ukungu, mtu nuru yake ya macho inarudi kwa idhini ya Allah. Ndio yale mau shifa ambayo yana mtu akiumwa kichwa akinywa, ndio yale yaliyomkamata mchawi Mozambiki. Ni haya mau shifa, ni haya ambayo watu wengi wamefanikiwa kwenye maradhi yao kwa idhini ya Allah, ambayo yanasomewa kisomo takriban siku 3 mfululizo, visomo vizito na dua nzito katika maji haya. Sasa alhamdulillah yanawasaidia wengi. Sasa kuna watu vishoka washaibuka na wao wanafanya, lakini ukiwauliza anakwambia ni maji ya Maalim Shabani. Sasa mimi niwaambieni ndugu zangu wapenzi watukufu, ndugu zangu pale Mombasa, Nairobi, wapenzi sana wa haya mau shifa, wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa wale ambao walikopo wakiagizishia mau shifa pale Zanzibar, ikhwani, maji haya mimi sina wakala wa sampuli yoyote ndani ya nchi na nje ya nchi, sina wakala yoyote. Maji haya huyapati kokote zaidi ya kwa Maalim Shabani mwenyewe tu, yani kwangu unayapata haya mau shifa. Sina wakala na watu wengi washataka nifanye uwakala, nimekataa kwa sababu dunia ya sasa imeharibika. Wewe unafanya amana, unasomea huu maneno ya Allah takriban siku 3 mfululizo ili watu yapate kuwasaidia. Mtu atakuja yeye atachota maji yake, mshanifahamu, atayatia, atatengeneza stika kama hii kwa kutumia namba za kwangu, ukipiga unanipata mimi, lakini yale maji si ya kwangu mimi, au ile dawa yenyewe si ya kwangu mimi. Mimi dawa zangu zote sina wakala hata mmoja. Mau shifa sina wakala hata sehemu moja. Ukiyataka zaidi ya kwa Maalim Shabani, kokote ulipo tutakuletea, mtafute Maalim Shabani mwenyewe kwa namba zake.
Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa, kwa sababu kuna vishoka wameshaibuka huko mtaani na wao wanajifanya wana mau shifa. Ndugu yangu mtazamaji, nikutakia Ramadhan Karim. Allah subhanahu wa ta'ala tukabalie saumu yetu. Sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.